Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki ikiwa ni sehemu ya Darubini ya Siasa. Mahojiano yetu leo yanamzingira Naibu Rais William Ruto, na leo wageni wetu studioni tuko naye Mark Bichachi, mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana. Na tuko naye Herman Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa.
Nimeshukuru Zubeda.
Karibu pia.
Asante.
Sijakuona siku nyingi.
Niko wewe ndio mpotea wewe.
Angalau nilimuona juma lililopita.
Wewe ndio umepotea bwana. Lakini karibu.
Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo. Kwanza kabisa tuanze kwa kuuliza, William Ruto anaonewa ima iwe katika siasa au katika masuala mengine ambayo anahusishwa nayo?
Sidhani kwamba William Ruto anaonewa, ni kwamba Wakenya wamezoea kucheza zile siasa za kitambo, na ndilo tego ambalo limempata Murkomen na mwenzake Duale, ambapo wamejipata wakipigana vita ambavyo haviko tena. Vita vile ambavyo vilikuwa vya kutukanana, vya kusema kwamba fulani ameanguka, hazipo tena. Kenya nzima iko katika siasa ya kupigana na ufisadi, na rais alisema kwa ushawishi mkubwa kwamba azimio lake ni kupigana na ufisadi na kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo makosa ambayo yanatendeka sasa, kwa mawazo yangu, katika Jubilee ni wale ambao wana ile mtazamo ya kuona Ruto awe rais mwaka wa 22, ni kwamba wanaona kwamba lazima wafanye siasa zile za kitambo, siasa za nyuma ambazo walikuwa wanatafuta nani watamtupia matope ili watengenezee njia mtu wao. Lakini nafasi hiyo ya siasa imeisha. Wakati wa siasa sasa ni kwamba William Ruto ataweza kuwa rais mwaka wa 22 iwapo ataweza kusimama kidete na Rais Uhuru Kenyatta, apigane na ufisadi, aweze kuleta ile agenda ya Big Four ya Uhuru Kenyatta iwezekane kutendeka. Bila ya kufanya hiyo, basi William Ruto ataonekana kwamba amekiuka mambo ya Jubilee. La sidhani kwamba yeye kibinafsi anaonewa. Nadhani ni kwamba ile nafasi ya siasa ya kitambo imeisha, na wale ambao wako karibu na yeye ndio ambao wanafanya makosa haya ili kuona kwamba yule ambaye ni naibu wa rais anatengwa. La hasha, sioni kwamba anatengwa, ni ile mfumo wa siasa katika nchi hii imebadilika kabisa.
Naam, kabla hatujatathmini zaidi swala hili, Manyora, ningependa kupata sauti yako pia kuhusiana na hili. Mbona katika ulingo wa siasa hakuna anayezungumza bila kumtaja Ruto? Ni kwamba ni tishio kwao?
Hapana, yeye ndio mtu sasa yuko na amemulikwa. Ni kama sasa kule Urusi Moscow, na kwingineko kunacheza mpira. Kila timu ina mchezaji ambaye ile timu nyingine inaambia yule jamaa mchunge bana, yule jamaa yule mkimwacha ataleta shida, mkiwacha yule Messi mtapata shida, mkiwacha yule sijui mpira mkina Ronaldo nani hao. Ndio hivyo basi. Yeye ndio unajua, kabla ya ile handshake ya tarehe 9 mwezi wa 3, Zubeda hakuna mwingine aliyekuweko na wala ingewezekana kumzuia Ruto kuwa rais. Sasa hizi ngoma zinazochezwa zote ni zinatokana na ile handshake. Sasa mambo yameanza kubadilika,
Nini kimebadilika?
kwamba sasa unajua ni kama anachezwa katika mitaa, wanasema mtu amechezwa anachezewa sasa. Sasa ni kujaribu kumvunja miguu, manake yule ndio mchezaji alikuwa ameshika boli na ni neti na baki peke yake, yeye na goalkeeper na neti. Sasa ni lazima ashikwe miguu, akanyagwe, afanywe nini, labda aanguke chini ili wengine wachukue ile boli. Sasa
Na Mark amegusia swala hili, anayemcheza ni nani na kwa faida gani?
Nadhani kwamba tuangalie kwa mtazamo huu. Unakumbuka wakati ambapo tulikuwa shule ya msingi, kulikuwa na ile ilikuwa inaitwa Sports Day, na kulikuwa na mchezo fulani ambazo hakukuwa na mtu anacheza, shot put, javelin, kwa sababu hatukujua ni nini. So utapata kuna jamaa fulani anaitwa Herman na ameandika jina lake pale, ndio ule peke yake, kwa hivyo hakutakuwa na mshindano, atapewa ile zawadi peke yake. Lakini wakati wa kucheza mchezo huu unapokaribia, wengine wetu tunamwangalia tunasema, la, hata mimi naweza fanya hii shot put, hata mimi naweza rusha mkuki. Kwa hiyo ni mtazamo kwamba cha kwanza ni William Ruto yuko peke yake, ndio ule mkimbiaji ambaye ametoka mbio zaidi. Kwa hivyo kwa mazungumzo ya kila mwanasiasa, basi yeye ndiye atapewa kipaumbele, kwa sababu wale ambao labda wamesema kwamba wanataka kukimbia, kama gavana wa Machakos yuko nyuma sana, Joho yuko nyuma sana, William Ruto ndio yule ambaye ako mbele. Lakini cha pili ni tukumbuke, ako mbele katika mfumo wa kitambo. Sasa hivi mfumo ambao Rais Uhuru Kenyatta anautengeneza ni mfumo tofauti, kwa sababu tu ni mfumo wa kwanza kwamba tuko katika chama tofauti. Raila yuko ODM, Uhuru yuko kwenye Jubilee, lakini wana handshake, kumaanisha Uhuru anataka Kenya ambayo 2022 tukiwa na uchaguzi, si uchaguzi wa vita, ni uchaguzi wa kusema kwamba mawaidha yako na mawaidha yangu ni tofauti. Kwa hivyo hatutakuwa na siasa kwamba tuseme kwamba sisi Wakamba tunachukia watu fulani, basi wacha tukimbie. Hicho ni cha kwanza. So kimebadilika kwa mfumo huu. Cha pili ni kwamba tukiweza kusema kwamba rais anapigana kabisa na ufisadi, kila siku anapigana na ufisadi, basi wale viongozi ambao wamekuwa wakipata nufaa katika ufisadi, katika kuleta sukari kutoka Mogadishu, basi wale viongozi wako matatani. Ndio maana utaona wale viongozi wakiwa kwenye bunge wanasema hatutaki lifestyle audit, wala hatutaki kama tunasema lifestyle audit ianze mwaka wa 63. Wale ni wale ambao wametishika na vita vya ufisadi. Cha tatu ni tujue kwamba iwapo Uhuru Kenyatta atajenga nyumba zaidi ya milioni 1, alete healthcare kwa wote, alete kwamba Kenya iko na chakula cha kutosha, basi yule ambaye atakuwa anasimama 2022 itabidi asimame aambie wa Kenya, basi Uhuru Kenyatta akatupeleka ghorofa la tatu, mimi nitawapeleka ghorofa la sita. Kumaanisha siasa za Kenya katika mwaka wa 22 zitakuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo si kwamba Ruto anapigwa vita, ni kwamba wale ambao walikuwa wamedhani watafanya siasa za zile za kitambo, ule muda umeisha. Na kwa hivyo sasa, na utamsikia Ruto mwenyewe alisema kwamba hii si mambo ya siasa, mimi na Uhuru tuko sawa, kumaanisha Ruto anakubali kwamba yale ambayo Uhuru Kenyatta anafanya ni sawa. Shida ni kwamba wale ni ambao ni akina Murkomen, akina Duale, lazima wabadilishe mawazo, waingie kwenye boti yenye rais yupo, waende kwa njia moja.
Na tunaposikiza hiyo kauli ambayo alizungumzia akiwa eneo la Narok, nakumbuka vizuri alisema kwamba, nikimnukuu, kwamba wakiwa upande ule mwingine walisema mambo yabadilike na sisi upande huu tukasema tuko pamoja. Sasa si mambo yamebadilika, tuko pamoja. Unatafsiri vipi kauli hiyo yake? Kuna kitu ambacho huenda kuna ujumbe anajaribu kutuma Ruto?
Nani huyo? Unajua, tunaweza kusema mambo mengi hapa mpaka hata kesho, lakini ukweli ni kwamba Kenya imebadilika. Siasa za Kenya baada ya tarehe 9 mwezi wa 3, baada ya ile gota, zimebadilika. Huu ndio ukweli wa mambo, na zinavyobadilika ni kwamba Ruto ambaye alikuwa ndio ako mstari wa mbele amezingirwa na atazidi kuzingirwa, na ni kawaida katika siasa ukiwa ni nambari 2, hata ukifanywa nini na mkubwa ambaye ni rais, lazima ujaribu kuonyesha kwamba hata kama unafinywa hausikii uchungu. Sasa mambo mengi ambayo Ruto atasema ni kujaribu kuonyesha kwamba bado wako pamoja, lakini ukimtizama body language yake na wandani wake wa karibu na ukiweka vitu vingi pamoja kwenye meza, ni wazi kwamba anazidi kufinywa na nafasi yake pia inazidi kudidimia. Na ninatumai Zubeda, na nikidhani siku muda si muda, sio siku nyingi baada ya leo, muda mfupi tuseme, mambo mengi yatazidi kuibuka na ukweli utazidi kuonekana, na bila shaka itafika wakati ambapo itabainika wazi kwamba hawa wawili Raila na Uhuru hawana nia njema na Ruto. Itajulikana wazi.
Na huenda ndio kitu ambacho wengi wanakibashiri wakiwa kule nje, wanasema huyu William Ruto hajaridhika katika haya yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa tangu wakati ambapo ule mkono ulibadilishanwa pale. Umezungumzia sana, ni nini haswa tupate kuelewa? Nyote wawili mnaweza kulizungumzia hicho ambacho hakionekani kumridhisha sana ni nini,
Nadhani ningependa kupinga kidogo, kwa sababu pale tukumbuke Ule mkono uliopewa Raila Odinga kutoka kwa Uhuru Kenyatta hukuwa mkono wa kisiasa, hukuwa mkono wa kusema kwamba njoo katika serikali tufanye kazi.
endapo kweli hajaridhika?
Ulikuwa mkono kwamba wewe uko mrengo huu na mimi niko mrengo huu, lakini si lazima tuwe na vita. Si lazima kila siku tuwe na tear gas Monday. Si lazima kila siku watu wafe barabarani. Si lazima kila siku kukuwa na uchaguzi Kenya basi kukuwe na ile hofu na tashwishi katika nchi. Uhuru Kenyatta aliketi chini akasema kwamba kama anataka kuijenga nchi hii, kama anataka kuifanya Big Four, basi namhitaji Raila Odinga. Kwa nini namhitaji Raila Odinga? Kwa sababu yule Raila Odinga akiwa pamoja na wewe haleti watu kwenye barabara, basi ile shilingi itabaki pale ambapo inafaa kuwa dhidi ya dola. Kuna mambo manufaa mengi sana kwa upinzani na serikali kuwa katika nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja. Ndio maana utapata Uhuru Kenyatta atapata watu wengi mno. Nchi ya Canada, wale ambao ni wawekezaji wa binafsi wamekuja wakasema, mimi niko na bilioni 30 nataka kuzijenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu Kenya inaonekana kwamba haina tashwishi, inaonekana kwa lugha ya Kimombo iko stable. Kwa hiyo tubadilishe na mawazo yetu. Kupeana mkono si lazima iwe mambo ya kisiasa, lakini tukumbuke kwa msemo huo huo, acha nimalize.
Na basi nitakuuliza hili. Naam.
Kwa msemo huo huo, hatuwezi toa azimio ya Raila Odinga kuwa rais wa nchi hii inapofika mwaka wa 22.
Naam.
Hatuwezi ondoa hiyo, lakini tusiseme kwamba kwa sababu walipeana mkono na Uhuru basi Uhuru naye anataka kumpiga kisu kwa mgongo naibu wake William Ruto. Tusiunganishe mambo haya, na ndio maana rais akasema tusilete siasa kwa kazi ambayo anafanya,
Na basi naam, na kumaanisha kwamba anapotekeleza ajenda hizi hamuhitaji William Ruto.
na anamhitaji. Ndio maana
Kwa hivyo nafasi yake katika hiyo handshake iko wapi?
ndio ipo hapo. Akasema hivi, kwa wakati kulikuwa na national prayer, rais alifanya nini? Akamuita William Ruto kwanza, kisha akamuita Raila Odinga tatu, wa pili, akamuita Kalonzo wa Musyoka wa tatu, na wote wawili Ruto mwenyewe akasema, rais, sikukuwa nadhani kwamba utaniita hapa. Kumaanisha rais alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema kwamba mkono huu nilipoupea Raila Odinga sikumpea mimi peke yangu, deputy wangu huyu hapa, naibu wangu huyu hapa, pia msalamie Raila. Na tukaona kwamba ile handshake Ruto mwenyewe akasema imekuwa hug sasa.
Manyora, unakubaliana naye?
Hata hii handshake bana, unajua sisi lazima tuambie Wakenya ukweli.
Mbona?
Hii handshake ni ya kumwondoa Ruto kwenye meza ya uongozi. Na kuna mtu ambaye Raila na Odinga na wengine wao ambao wanapanga haya mambo wanataka awe rais 2022 na wala sio Ruto. Kuna ishara za kutosha, kuna matendo ya kutosha na matamko ya kutosha. Rais anasema kwamba huyu kijana anatangatanga na mambo mengine kule Mombasa, watu wanajaribu kusanitize, kuipaka rangi, lakini haipakiki rangi. Ukweli ni kwamba tarehe 9, na nitarudia, nafikiri nirudie mara ya mwisho, tarehe 9 mwezi wa 3 siasa za Kenya zilibadilika. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walisema ni mwamko mpya, Kenya mpya, na sisi wawili tuna uwezo wa kubadili shida ambazo zimekumba taifa hili tangu tupate uhuru. Sisi tumefika mahali tumeona ni sisi tu wawili tutabadilisha yale, na mimi nimewaambia Wakenya na wazidi kutizama, na muda si muda watakubaliana ama kwamba hawa wawili wamekubaliana kwamba ifikapo mwaka wa 22 utawala utatoka mahali fulani na utaenda mahali fulani, na madeni fulani yatalipwa, na sio yale ya Ruto, lakini madeni fulani yatalipwa, uhasama watu fulani waliofanyia utaisha, na Kenya itaenda mbele kuanzia siku hiyo. Kwa hivyo sioni katika tathmini hiyo, sioni nafasi ya Ruto sana pale, na Ruto anajua, na ni wazi kwamba ukiona anavyosikia mwenyewe, hata matamshi yake, ukimwangalia sura yake wakati rais anaongea, ukiangalia Murkomen juzi alikuwa katika runinga fulani, yani unaona kina Duale, watu wameanza kurusha maneno sasa. Haya, hivi vita vya ufisadi wala sio vita vya ufisadi. Mambo mengi yanayofanyika katika Kenya hii leo Ni ya kujaribu, wanavyosema wazungu, kujaribu kumkata William Ruto, to cut him to size, ili wakiendelea kwenda mbele watakuwa wanamgonga ngang leo, kesho wanamgonga hapa, ili ikifika 2022 alishagongwa, hana maguu, mbio inapoanza yeye hata hawezi anza.
Zubeida,
Na unaona hilo litafanyika?
Litafanyika, litafanyika, litafanyika kwa sababu, litafanyika kwa sababu hii.
Kuna uwezo, nani huyu ambaye labda naam anaweza kumkata miguu?
Na mimi nataka Wakenya wengi wafaulu kama Bichage huyu kijana wangu huyu.
Zubeida,
Kenya ilivyo pia katika mataifa mengine ina wenyewe. Nchi yote, hata Marekani. Marekani ina wenyewe ambao wanaamua ni nani atakuwa rais wa Marekani. Nchi ya Kenya ina wenyewe ambao wanaamua ni nani atakuwa rais wa Kenya. Ndiposa Raila atashinda mwaka 2007, lakini wenyewe hawajakubali awe rais atakuwa rais. Ikiwa sasa hii wamekubali atakuwa rais 2022 atakuwa. Maana nchi ina wenyewe. Hebu tukubaliane pale.
Zubeida,
Huwa wakati fulani unatokea mtu, anatokea mtu anakuwa na uzito fulani na ujanja fulani, anawazidi wale wenye nchi na akapenya through, but it's normally rare.
Zubeida,
Lakini kwa wengi wanapoangalia wanasema naam, sema kwamba
matamshi ya Herman, kabla uniulize swali, matamshi ya Herman yanaleta tashwishi kidogo, kwa sababu ni kusema kwamba wale wote 46 ambao wako korokoroni sasa hivi kwa sababu ya ufisadi, kumaanisha wale wote walikuwa ni watu wa William Ruto.
Endelea.
Kusema kila ufisadi unaotendeka nchi hii ambapo unapigwa vita ni William Ruto peke yake anapigwa vita tu wa kweli. Tukileta mambo ya siasa katika vita dhidi ya ufisadi, basi tutapotea. Na tukumbuke rais mwenyewe akasema kwamba ndugu yangu jina lake likatolewa, akasema basi kama yeye ana makosa pia yeye atiwe mbaroni. Kwa hivyo ndugu yake pia yuko katika kwenye kampi ya Ruto, la sivyo nakuelewa, lakini tusiambie Wakenya.
Labda basi unaonekana hukuelewa. Kama ungeelewa, nipe nafasi kidogo nikueleze. Nasema hivi, mchezo unachezwa na ukumbuke kulisema mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Wakati unatupa boli juu, mchezo unaanza. Wewe unaweza kusema unataka ufanye hivi ili Ruto naye, ili Ruto apakwe matope. Na katika kona ya Ruto nao wakatoa kapahasha kamoja, wakatupa kwa meza. Jamani, angalieni na so ni mchezo umeanza sasa. Unaelewa?
Bwana Herman, ningependa kuwaambia Wakenya kwamba nadhani kwa mtazamo wangu rais ako na moyo na msimamo thabiti wa kupigana dhidi ya ufisadi.
Ndio nilimaanisha hivyo.
Na upigana hizi huu wa ufisadi si mambo ya kutafuta watu fulani, ni mambo ya kuosha Kenya yetu ili aweze kutenda mambo ambayo Kenya yahitaji. Bila kupigana na ufisadi, Kenya yetu haiendi kokote. Iwe ni Raila ni rais, iwe ni Ruto ni rais, iwe ni Herman ni rais, iwe ni Mark ni rais.
na Mark, bado nikisalia kwako kabla sijakuja kwa lile swali ambalo nilikuwa nataka kumuuliza Herman, kwa tathmini yako, kile ambacho wewe mwenyewe unakiona kabisa halisi halisi katika Jubilee, bado chama hicho kiko imara?
Tuwe wa kweli. Kwa hiyo
Bado rais na naibu wake wako pamoja?
nadhani kwamba tu kwa ukweli Jubilee ipo, na nitakwambia kwa nini sijasema ipo imara. Jubilee ipo kwa sababu katika vyama vyote vya kidemokrasia lazima kuwe na sauti ambayo inasema A, ingine inasema B, ingine inasema cha. Hiyo ni kuonyesha kwamba Jubilee sasa imefika katika ile swali ya kujiuliza kwamba tunataka kuendelea mbele au la, na ni sehemu ya uguzi wa chama ambayo lazima iwepo ili kukomesha demokrasia ya Kenya. Lazima tuwe na nafasi katika vyama vyetu. Mtu ambaye yuko ndani ya ODM kusema kwamba mimi bwana we Raila nataka kukupinga, hiyo ndio ukomavu wa siasa, na nadhani ni jambo nzuri sana kwa chama cha Jubilee kuwa na mawazo tofauti, kuwa na maongezi tofauti ili waweze kukuza chama. Bila hiyo chama cha Jubilee kitakufa vile ambavyo KANU karibu ife baada ya Moi kutoka, vile ambavyo TNA ilikufa baada ya Uhuru kutoka, vile ambavyo PNU ilikufa baada ya Kibaki kukufa. Tukumbuke kwamba kutoka radhi, tuwe wa kweli.
Toka.
Kila chama lazima ipitie ile nafasi ya Kwa kimombo inaitwa accommodating different opinions. Ndio maana vyama vya kisiasa vinaendelea. Inategemea rais na makamu wake na Secretary General ambaye ni Raphael Tuju watafanyaje ili kuweza kuleta haya mawazo tofauti, Jubilee iendelee.
Na Manyora, wewe unaonaje?
Jubilee kwa sasa iko katika hali ngumu, na nimekuelezea hivi na labda nirudie tu kurudia kwamba muda si muda ukweli utabainika kwamba hii chama cha Jubilee hakipo, wakati itabainika wazi kwamba kuanzia tarehe 9 Machi mambo mapya yalitokea.
Kweli utajulikana
Ruto kwamba anaelekea kuwa rais wa automatic, hiyo mambo iliisha. Kuna watu ambao walianza wakafikiria wakasema hapana, sio Ruto tena, tunafikiria mtu fulani. Kwa hivyo Jubilee ipo na nikidhani Zubeda, kutakuwa na mchanganyiko hapa, na baada ya muda mfupi Wakenya watajionea kwamba hata kama Jubilee itaendelea kuwa, lakini au ODM, mimi naona kama Kenya inaelekea kuwa kama one party. Ile one party tu, sijui itaitwa chama gani. Juzi nimetoa kwa utani kanda ya video nikasema hawa Uhuru na Ruto wataingia, nani na Raila wataingia KANU. Ile kwa utani tu kuchokora Wakenya wafikirie. Lakini inaelekea hawa watu wameshikana na ndio wana uwezo mkubwa. Kwa hivyo ni kama kwamba Kenya inakuwa tu one party by 2022. Maanake ukishashikisha Raila na Uhuru wakiwa upande moja, umeona sasa Gideon yuko pale, umeona Joho yuko pale, umeona kina Alfred Mutua wameanza kuingia. Hii sasa ndio Kenya sasa. Hii ingine ni vijana watachezea mchezo kando ya kiwanja.
Kwa hivyo kile ambacho unakisema Ruto amebaki yatima wa kisiasa.
Ni kama ni kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa kwake ni kwamba sasa yeye hayupo tena. Unajua Saitoti walikuwa na Rais Moi. Sasa wakati mmoja Saitoti kustuka, bwana Moi bwana jina, ambia profesa tulia. Baadaye kisha kusema kwamba wewe Saitoti ni rafiki yangu, sio? Lakini sasa bwana ni tofauti. Kwa hivyo sasa Uhuru itafika wakati atakuja mwambia Ruto, bwana unajua wewe tumefanya kazi vizuri na wewe, lakini Kenya imebadilika na Kenya inahitaji tuende namna hii. Na ndio sababu naambia huyu kijana Mark, ambaye ni kijana mzuri sana, kwamba ile Bridges team ile imewekwa pale ili ikisha tokea na mapendekezo, yatakuwa ni mapendekezo lakini sio mapendekezo, itakuwa ili ku sanitize ile Uhuru na Raila walikuwa wanataka kufanya. Kama wanataka kubadilisha katiba, ile 14 man Bridges team itasema ili Kenya iende vizuri, jamani badilisheni katiba. Hivi karibuni watatokea watasema kabla ya 2022 ili Kenya iwe peaceful na tuende mbele vizuri, tubadilishe serikali kidogo hapa na hapa. Na kijana Chris, jua kwamba muda si mrefu kuanzia leo utaona mabadiliko katika baraza la mawaziri, ambapo sasa hiyo itaanza kukuonesha ala, kumbe yule mzee Manyora anajua mambo.
Mark, Hebu shikilia Mark, shikilia kidogo mtazamaji, tuingie mapumzikoni. Je, unakubaliana na kauli ambazo zinatolewa na wachanganuzi waliopo studioni hii leo au kauli zako ni zipi? Tutaziangazia muda usio mrefu, usiende mbali.